Ulaika rusulu alladhina dhakarnahum, hao mitume ambao tumewataja, laka kukutajia wewe. Fadhalna ba'dahum ala ba'dhi, tumewatukuza wao baadhi yao juu ya wengine. Fil wahi, katika masuala ya wahi, wal ittibai, hata kiwafuasi wanatofautiana, hawako wafuasi sawasawa, wadarajati, na kidaraja hawako sawasawa. Minhum man kallamahu Allahu, wapo ambao aliwasemesha Allah, mithl Musa, mfano Nabii Musa alayhi salam. Wa minhum man rafa'ahu, wengine amewatukuza darajati, kuwatukuza daraja alia za juu, mithlu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mfano Nabii Muhammad rehma na amani juu yake. Idh ursila linnasi, pale ambapo ametumwa kwa watu kulli wote. Wa khutimati bihi nubuwa, na utume ukahitimishwa kwake yeye. Wa fudhilati ummatuhu ala al-umami, na ukafadhilishwa umma wake juu ya nyumati nyingine. Wa ataina Isa ibn Maryama almu'jizati, tukampa Isa mwana wa Maryam miujiza mengi, alwadhihati, yenye kuwa wazi kabisa, adalla, yenye kufahamisha, ala nubuwatihi, juu ya utume wake. Kama nini? Kahyail mauta, kama kuhuisha wafu, wa ibra'il akmaha, kuponyesha vipofu, wal abrasa, na mabalanga. Wa ayadnahu bi Jibril, tukampa nguvu kwa kumpelekea Jibril alayhi salam, taqwiyatan lahu, kwa kumpa nguvu yeye, ala alqiyami, juu ya kusimamia, bi amri llahi taala, amri za Allah mtukufu. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka, maktatala alladhina jau, wasingepigana wale waliokuja, min ba'di rusuli, baada ya mitume kupita, min ba'di ma ja'atuhumul ayatu, baada ya kushakuwajia wao aya na miujiza mbalimbali, alwadhiha, ambayo iko wazi. Walakin ikhtalafu, lakini wamekuja kuhitalifiana, fanqasamu, wakagawika. Faminhum, mengine, man amana billahi, walimuamini Allah, wa minhum man kafara bi, wengine wamemkufuru Allah. Walau shaa Allahu, lau engetaka Allah, an la yaktatilu, wasipigane, maktatalu, wasingepigana. Walakin Allah yafalu ma yuridu, lakini Allah afanya atakalo. Fayahdi man yasha, humuongoa amtakaye, ila imani, katika imani. Sikataka kuongoka, anamwambia sawa, nenda. Birahmati, kwa rehema zake, wa fadhilina, kwa fadhila zake. Wayudhillu man yasha, na humwachia kupotoka mtakaye, sikataka mwenyewe, biadlihi, kwa uadilifu wake, wa hikmatihi, na kwa hikma zake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu, toweni kabisa mali zenu mlivyopewa, vile mlivyopewa vitoweni, si lazima mali tu Ulichopewa toweni. Pewa mali, toa mali. Umepewa hikma, toa hikma kwa wenzako, wape hikma. Tupo. Umepewa fikra, wape wenzako fikra katika mambo yao. Umepewa elimu, toa elimu, wape wengine. Yani toa. Anfiqu, toweni. Mimma razaknakum, miongoni mwa yale ambayo tumekuruzukuni. Tena toweni mapema, min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijaja siku ya kiyama, siku ambayo la bai'un fihi, hakutakuwa na dili siku hiyo. La bai'un fihi, hakuna dili, hakuna biashara. Lakini tuseme biashara, nasema dili, kwamba labda utaona mimi mambo yamenikalia vibaya, utamtafuta askari pembeni, umpe kitu kidogo ufanye biashara, manake umfanye dili, umpe kitu hongo ili wewe usameheke. Hakuna hicho kitu. Tofauti na duniani kabisa. Duniani mfukoni kwako kukiwa kumevimba, hata kama una kesi kubwa vipi, tupo Kenda ukimwaga mle mahakamani mote mle ukamwaga mwaga mle, shehe, una kesi itakukamata kweli? Pengine ukienda ukaanza sijui kwa DPP kule, au sio, itakosa ushahidi tu. Kwanza toko mahakamani haifiki, faili itakuwa halikamiliki, na ikionekana mizengo inakuwa mikubwa, linapotea tu hilo faili, limepotea. Limepotea au limepotezwa. Sasa duniani iko hivyo, akhera haiko hivyo. Hata wewe uwe una utajiri kiasi gani, tupo umekwenda na thawabu kiasi gani, huwezi kutoa hongo kwa sababu wewe uachiwe hata siku moja. La bai'un fi, ambayo hakuna biashara. Sasa wewe una kipato chako kitowe kabisa kwa ajili ya kupata kheri za siku hiyo. Wala khulla, wala hakutakuwa na urafiki wa kusaidiana kule, hakuna urafiki, tofauti na duniani. Duniani kuona balaa, ukimkuta rafiki yako pahala unasema unashukuru alhamdulillah, tupo Hata kama ulikwenda mahakamani, ufika kule ukamkuta kuna rafiki yako mlisoma shirika muda mrefu hamjaonana, unamkuta kule anakupita na tai zake, shekhe uko hapa? Niko hapa. Basi ilikuwaje uko hapa? Mimi bwana nina kesi. Unakuta anakupa michongo, anakusaidia huku na huku, unasalimika, si ndio? Sasa kule hakuna urafiki. Allah anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Hao ndugu wachilia mbali urafiki, basi siku hiyo watakuwa ni maadui wao kwa wao, ila wale waliokuwa nini? Wacha Mungu. Walikuwa na urafiki wa kiucha Mungu, lakini urafiki wa kusaidiana hakuna. Wala khulla wala shafaatun, wala hakutakuwa na uombezi. Yani wewe ufanye utovu wa nidhamu halafu eti ukaombewe. La, utaombewa kwa yale mambo ya kibahati mbaya. Tuko pamoja? Walkafiruna humu dhalimun, makafiri hawa ni madhalimu. Allah fundi wa kusema. Kuna alimu mmoja alisema, alimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa Allah kusema walkafiruna humu dhalimun. Na sisi tunapaswa tumshukuru Allah kwa kusema hivi kwamba alkafiruna humu dhalimuna, makafiri ndiyo madhalimu. Hakusema Allah wadhalimuna humul kafiruna. Tupo? Anasema alhamdulillahi, Allah aliyesema makafiri ni madhalimu, hakusema madhalimu ni makafiri. Maana anasema engesema madhalimu makafiri tusingetoka sote hapa, kila mmoja na ushehe ulionao we dhulma wafanye, ungekuwa kafiri. Au kuna mtu hadhulumu? Sio kweli. Mimi hata mkisema mimi sidhulumu sikubali. Utakuwa hudhulumu, pengine huibi, lakini dhulma nyingine wafanya tele wafanya. Kwa mfano kuna dhulma moja hiyo yafanywa hiyo tena, mashehe ndo hao. Kila siku we una oda ya supu, si ndio? Asubuhi unapiga supu manchira nchira, sijui kama ni yale manini yale makongoro au sio? Lakini una mke na watoto wao vipi? Unawapelekea, unakula peke yako? Usinijibu, jijibu mwenyewe. Si dhalimu we. Sasa ingesema madhalimu makafiri, ingekuwa shida. Wale kula yao iko kwako, ulitakiwa wewe unachokula na yale, si ndio? Mtume sallam alipoulizwa haki ya wanawake kwetu ni ipi, akasema antutimahu idha ta'imta, ni kumlisha unapokula, au sio? Akusudia nini? Akusudia kwamba ukamtilie tonge mdomoni kama kinda wa ndege? Hukatazi kufa, lakini sivyo ilivyokusudiwa. Ilichokusudiwa kwamba unachokula uhakikishe na yeye ale, sio ukitoka hapa unakaa sokodomo sijui wapi, unaanza kumwambia shekhe, vipi, bei gani, niekee na zege, pigie zege chips eh? Alafu wakaa pale pale pembeni unapiga zege, unakwenda nyumbani, ukifika habari unakwenda mbweu tu. We dhalimu. Sasa Allah hakusema tushukuru sana, hakusema wadhalimuna humul kafiruna, kasema alkafiruna humul dhalimun, makafiri ni madhalimu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiku, toeni, mimma razaknakum, miongoni mwa kile mlichoruzukiwa tukuruzukuni. Tena min qabli, kabla an yatiya yaumun, kabla haijaja siku ya kiyama ambayo la bai'un fihi, hakutakuwa na biashara itayofanyika kwa ajili ya kujikomboa siku hiyo, wala khullatun, wala hakutakuwa na udugu wa kusaidia, urafiki wa kusaidiana, wala shafaatun, wala uombezi. Walkafiruna, na makafiri, humu dhalimuna, wao ndi madhalimu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billah, kumwamini Allah, wattabau rasulahu, na mkamfuata mtume wake.
Anfiku mimma razaknakum, toweni katika yale tuliyokuruzukuni, min mukhtalifi lamwali, miongoni mwa mali tofauti tofauti, alhalali, zile za halali, lakini min kabli an yatiya yaumul qiyama, kabla haijaja siku ya kiyama. Hina idhin, wakati huo ikija, la bai'un fihi, hakutakuwa na biashara ambayo yuktasabu minhu, ambayo watu watapata pato fulani, linsanu, mwanadamu, ma pato ambalo yanfau, litamnufaisha, halipatikani siku hiyo. Wala sadaqatan, wala urafiki, tanfau, utakaomfaa, fi wakti shidda, kwenye wakati wa matatizo hautokuwepo. Wala wasatatin, wala hakutakuwa na kiunganishi chochote ambacho tadfau dharra, kitamkinga mtu na madhara, au tajlibu nafau, kitamletea manufaa, illa baada an yadhana Allah, isipokuwa hayo yote sijui kuombewa yanaweza kupatikana, lakini mpaka Allah atoe idhni, liman yashau, kwa amtakaye, kwamba labda huyo anazo sifa za kuombewa. Liman yasha, kwa yule aliyemtaka, wayardha, na kumridhia. Walkafiruna humu dhalimuna haqa, na makafiri hao ndio madhalimu wa kweli kabisa. Kwa nini? Likufrihim billahi taala, kwa kule kumkufuru kwao Allah mtukufu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kumwamini Allah, wattabau rasulahu, na mukamfuata mtume wake. Anfiqu mimma razaknakum, toweni miongoni mwa yale mlioruzukiwa tuliokuruzukuni, min mukhtalifi lamwali, miongoni mwa mali tofauti tofauti, alhalali, za halali. Min qabli an yatiya yaumun, kabla haijawajia siku alqiyama, ya kiyama. Hina idhin, wakati huo ikishakuja siku ya kiyama, la bai'un fihi, hakutakuwa na dili na biashara yote itakayofanyika pale, yuktasabu minhu, ambayo watachumua watu, insanu, wanadamu, ma yanfauhu, cha kuwanufaisha. Wala sadakatan tanfauhu, wala hakutakuwa na urafiki wa kumnufaisha mtu, fi wakti shidda, katika wakati wa matatizo. Wala wasatatan, wala hawatakuwa na kiunganishi katikati, mpatanishi ambaye tadfa'u dharra, atakwenda kuwakunga na madhara, au tajlibu nafa, au kuwaletea manufaa, illa ba'da an ya'dhana Allahu, isipokuwa baada ya Allah kutoa idhni, liman yashau, kwa mtakaye, wa yardha, na kumridhia. Walkafiruna humu dhalimuna haqa, na makafiri ndiyo madhalimu wa kweli kabisa. Kwa nini? Likufrihim billahi taala, kwa kule kumkufuru kwao Allah mtukufu.